Mjadala umekuwa mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii na hii inakuja mara baada ya mkurugenzi wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz, kushiriki kwenye tamasha la Pasaka lililofanyika weekend hii. Diamond alishiriki na Wakristo kusherekea kufufuka kwa Yesu, na mara baada ya kuwepo kwenye tukio lile pale na kushiriki baadhi ya vitu, kulizuka maneno kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kuongea na kukosoa kile ambacho kilifanyika pale. Unafahamu Diamond alisimama mbele ya Prophet akaombewa, Wasafi Media ikaombewa, lakini si hivyo tu, Diamond alisoma mstari kutoka kwenye Biblia na hili lilitafsiriwa tofauti kidogo na waumini wa dini ya Kiislamu, baadhi ambao walikuwa wakitoa shutuma zao kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa DC wa Instagram sasa hivi, namzungumzia Mwijaku, ameamua kumkingia kifua Diamond Platnumz baada ya ule mjadala mkubwa sana kuzuka kwenye mitandao ya kijamii ya kwa nini ameshiriki kwenye tamasha lililofanyika usiku wa Jumapili ya Pasaka, huku akisoma baadhi ya maandiko katika Biblia. Hii ndio ilikuwa complaint kubwa ya baadhi ya watu kuhusiana na hilo. Sasa mmoja kati ya watu ambao walifanya interviews kabisa alikuwa ni Shehe Majini. Shehe huyu alifanya interview na kukosoa sana lile ambalo alifanya Diamond Platnumz. So Mwijaku ameandika, unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambwino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa uchamungu wa mtu upo moyoni. Futa kauli yako haraka. Alimalizia kuandika hivyo DC wa Instagram akionyesha kuchukizwa na kile ambacho alikizungumza Sheikh Sharif Majini mara baada ya tukio la Diamond Platnumz. So Mwijaku ameonekana kutokupendezwa na huu mjadala ambao ulizuka kwenye mitandao ya kijamii ukimuhusisha Diamond Platnumz na kushiriki tamasha ambalo limeandaliwa na Wakristo, lakini pia pamoja na kuombewa na kusoma pia mstari kwenye Biblia. Uko upande gani? Uko upande wa Mwijaku kwamba Sheikh Sharif Majini hana hoja kwenye hili, au uko upande wa Sheikh Sharif Majini ambaye alisema Diamond amekosea kufanya hivi akiwa kama mtoto wa Kiislamu? Maoni yako ni muhimu sana. Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi kupitia SamMisago TV, na usiache kutumia usafiri wa farasi. Download application ya Farasi, inapatikana Play Store pamoja na App Store sasa hivi.